Tumerudi na tunaanza na mada yetu ya pili. Mada yetu ya pili inasemaje?
Mada yetu ya pili inasema kwamba je, unachukuliaje hali ya kurekebishwa au kupewa ushauri wa kujirekebisha?
Ehe, unachukuaje ile hali? Wewe unachukuliaje hiyo hali?
Mi naona ni mzuri tu, lakini mtu akikuja kwa hasira kunirekebisha, pale nagombana.
Masai, juzi juzi tu hapa kuna mtu, kurekebishwa ni vizuri na kupewa ushauri ni vizuri, lakini juzi juzi kila mtu katika maisha yake lazima arekebishwe au amrekebishe mwingine.
Ndio.
Lakini juzi juzi kuna mtu alikuja na lengo zuri na alitaka kunirekebisha mimi kwa jambo fulani ambalo kweli katika hilo jambo mimi nilikuwepo na kosa na nilikuwa labda sielewi, sijijui. Lakini jinsi yeye alivyokuja na kutaka kunirekebisha, alikuja kwa njia ya kunihukumu, sio kunirekebisha. Labda tungeanza, kuna njia gani mtu anaweza akatumia njia gani nzuri za kuweza kumrekebisha mtu? Kwa sababu kutoa ushauri hiyo ni njia nzuri, lakini ile njia ya kurekebisha, kuna njia gani nzuri ya kumrekebisha mtu? Mzee, tunaomba hekima yako.
Hilo kidogo ni swali gumu, kwa sababu kumrekebisha mtu kwanza wewe mwenyewe uwe na imani binafsi na uwe umeuelewa kwamba hili nalozungumza huyu nayemrekebisha atalielewa.
Je, kwa mtazamo tukiangalia, kuna ni watu tuna utamaduni wa kukubali kurekebishwa hata kama mtu umekosea kitu. Manake kuna wengine mi naona asilimia kubwa mtu akiambiwa kitu hapa arekebisha, hata kama anakosea anakuwa mkali. Utamaduni huo wa kusikiliza mawazo ya mtu wakati anakurekebisha tunao kweli?
Kwa jinsi ninavyofikiri, si mara nyingine kama unavyosema, sio kitu kirahisi ya kwamba kila mtu akajua kwamba amekosea kwa kile alichokifanya. Na ndio maana tunasema kuna yani kutokana na utofauti wa uelewa, kuna mwingine anaweza akafanya kitu akaona ni cha kawaida, lakini kumbe amekosea. Na ndio maana swala la kurekebishwa linakuja. Kwa hiyo sifikiri kama mtazamo wa kujirekebisha unaweza ukachukua nafasi ya kwanza kabla mtu kwanza hajafahamu ya kwamba kile alichokifanya kiko sawa au hakiko sawa. Lakini swala la msingi ambayo ndio mada iko kwenye kurekebishwa.
Nia ya kumrekebisha mtu, ukienda kwa mtu, nia unayotaka kumrekebisha mtu, si unataka mtu arekebishike. Lakini sasa kwa nini mara nyingi watu ambao wanaokwenda na ile nia ya kumrekebisha mtu hawapati matunda yale waliotegemea? Tatizo hapa katikati linakuwaga ni nini?
Tatizo inategemeana na lugha na hali uliyokuja nayo kwa huyo ambaye unaenda kumrekebisha. Sababu kusema kweli, unapokwenda kumrekebisha mtu na sauti ya kufoka huwa haisaidii, bali inaumiza na kuuzi masikio. Ukitaka kumrekebisha mtu usimrekebishe kama unamforce, bali kwanza ujifanye kama rafiki. Sababu zamani walisema hivi, kama unaona watu wanacheza, wako kwenye mduara wao wakicheza, ukiwa nje ya mduara halafu waambie kule kwamba mnacheza vibaya, hawakuelewi. Lakini cha lazima kwanza uingie kwenye mduara ucheze pamoja na wao. Ukisha kucheza kama dakika ngapi hivi na pamoja na wao, hasa hapa una uwezo wa kuambia jamani, tunacheza vibaya. Sababu ulishakuwa mwanachama, watakuelewa.
Mama, unawezaje kumrekebisha mtu bila yeye yule ambaye unamrekebisha, hasa mtoto wako, kujichukulia vibaya na kukasirika na asichukue kile kitu ulichotaka kumrekebisha kwa malengo mazuri?
Kwanza unapomrekebisha mtu au unapomwendea mtu aliyokasirika, siku ile aliyokasirika wala usiongee naye. Ile siku yani muache kama kawaida, yani muache tu afanye mambo yake. Siku nyingine tena ukimwona amekaa vizuri, ndio unamuita, mwanangu njoo, au dada yangu njoo, unajua hili na hili na hili hapo umekosea, basi atakuelewa. Lakini ukimwendea saa ile sijui kashika kisu, watu wamemnyang'anya, ndio umeisha, ameingia ndani pale, bado kichwa chake hakifanyi kazi. Basi ukimuita, ugomvi wote utakurudia wewe, hata kuelewa hata siku moja.
Wakati unatoa ushauri au kumrekebisha mtu alafu mtu akakataa akawa mbishi, hapa kuna umuhimu wa kutumia nguvu? Kuna umuhimu wa kutumia nguvu ni wakati umeshamrekebisha mtu amekataa na unaona anakosea, kuna umuhimu wa kutumia nguvu?
Sawa kabisa. Eh, lazima utumie nguvu. Bila kutumia nguvu hiyo hainyoki.
Sasa si unalazimisha.
Kwa sababu kwanza umemwendea katika utaratibu mzuri, umemwambia bwana, jambo hili na hili na hili sio zuri, badilika.
Kila siku lazima kipindi yetu ina vitu ile ya kuvunja mbavu. Kucheka ni lazima tuongeze vitamini mwilini engaraiduo. Tunaenda kwa pamoja, tunaenda kwenye comedy corner tukacheke kidogo tupate burudani.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo tunakuuliza wewe Mtanzania, je, unaichukulia vipi hali ya wewe kurekebisha unapokosea? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Watanzania.
Ni hali ya kawaida kwa sababu ni changamoto ya binadamu. Hakuna binadamu ambaye anaweza kufanya kitu na kikawa akawa yani kama amenyoka, lakini lazima urekebishwe.
Ni vizuri kurekebishwa. Hata mimi najisikia vizuri mtu anaponirekebisha au anaponisema kwamba kitu fulani umekosea.
Unaweza ukajiona kama umefanya vizuri, kumbe umekosea, lakini mwenzako akija kukurekebisha, kana wewe ukalitambua kwamba umekosea, ni vizuri.
Mtu anapokuja na kurekebisha ni kwamba lazima uangalie ile kosa kwanza kwamba hili ni kweli linatakiwa kweli nirekebishwe.
Mi binafsi kwanza nasema mtu anapokurekebisha na kupenda, kwa sababu kishaona tatizo lako liko sehemu gani.
Tunachacheka jamani. Basi basi basi, ona ile inagaragara pale, utalipa hela tutakudai we. Kucheka tunashacheka sasa. Sasa mada inaendelea.
Naunga mkono hoja yake, lakini kwa maboresho fulani. Ya kwanza, nguvu itatumika, lakini nguvu pia itategemea unaitumia kwa mtu wa namna gani. Kwa mtu ambaye amekuzidi umri, kwa mtu ambaye amekuzidi umri au ana mamlaka zaidi yako, sidhani kama swala la nguvu unaweza ukaliongelea. Kwa hiyo nguvu lazima pia tunaangalia tunaitumia wapi, kwamba ni mtu ambaye tuna mamlaka, yani tuna mamlaka naye, ama mtu ambaye ana mamlaka juu yetu.
Ndio hicho ulichokuwa unacheka, mlichokuwa mnacheka.
Lakini pia kwa nyongeza nasema kwamba vyote nakubaliana navyo vyote viwili, ya kwamba nguvu na maneno ya hekima yanaweza kutumika kulingana pia na wakati. Nimefurahi kwa msisitizo wake ya kwamba anaonyesha anajali kazi.
Kwa hiyo hekima ikikwama, fimbo inatembea.
Kijana pale.
Labda mimi niseme kitu kimoja kwamba binadamu tumetofautiana uelewa. Kwamba kila mtu ana uelewa wake, unaweza kumfuata mtu basi akakuchukulia tofauti. Mimi nafikiri kabla ya kumfuata mtu lazima kwanza usome tabia yake. Unaelewa? Ujue kwamba mtu yupo katika mazingira gani. Baada ya hapo atatengeneza urafiki. Unaona? So unamfuata tu bwana, wewe sikiliza hivi na hivi, tabia hizi sio nzuri, utachoma moto nini? Sio siweza kuelewa. Lakini unatengeneza mazingira ya urafiki kwanza, alafu baadaye mkishazoeana sasa unampa ule ujumbe kwamba bwana, unachokifanya hichi ndugu yangu sio kizuri. Unaonaje ukawa katika hali nzuri, ukawa katika mazingira mazuri, watu wakakuelewa. Mimi nafikiri atakuelewa. Kama hapo atakuwa kuelewi tena, itabidi utumie nguvu kama
Tutapata nguvu.
Lugha inayotumika haswa katika kumrekebisha mtu inategemea wewe unamrekebisha kwa lugha gani. Ili kama unaweza ukamrekebisha akaelewa, lakini baadaye akapotoka tena, inabidi usichoke, inabidi uendelee kumsisitiza kurudia ule ushauri na kurudia mara kwa mara. Unaweza ukabahatika tu na ujaribu kutumia maneno ya Mungu, yaani utumie hata kama ni mtu wa dini fulani, jaribu kumrekebisha, hata kumwambia fuata labda kwenye mpeleke kwenye vikundi vya dini, ajiunge navyo, anaweza karekebishika.
Okay. Haya. Tumesikia Watanzania wameongea mengi, wengine wamesema unapoanza kumrekebisha mtu, wewe mrekebisha mara ya kwanza, mara ya pili, hata kama unaona bado mrekebishe. Lakini kuna kaka mmoja amesema yeye hana huo muda. Amekwambia mara ya kwanza, amekwambia mara ya pili, mara ya tatu anatumia nguvu. Lakini kuna watu wengine wamesema pia kwamba ile lugha unayoitumia inabidi iwe lugha ya hekima. Unabidi kwanza umtayarishe yule mtu, umtengenezee mazingira kama kabla hujaanza kumwambia wewe jambazi, acha hiki. Kwa hiyo inabidi utumie hekima.
Ndio.
Yeah.
Hata panya hawa wanasema, watu wanasema panya hawa, panya rodi. Kumbembeleza yule mpaka atulie jamani. Inabidi nguvu tu yatumike.
Umeona eh?
Tujitahidi sasa kubembeleza panya rodi kama kweli tunajua kubembeleza kwa hekima.
Kazi.
Ni kazi, inabidi tutembee na paka.
Umeona eh?
Kwenye mfuko.
Paka yenyewe ndio nguvu hiyo inayoongelea.
Ndio rungu hiyo.
Basi kama ndio hivyo, sasa hivi tukamsikilize Shabani leo ana nini la kutuambia katika Buzz Pop kutoka katika mitaa ya pale na hapa. Twendeni tukaangalie.
Habari za jioni wa Tanzania. Karibuni kwenye Minibuzz Buzz Pop. Leo hii Minibuzz tupo hapa Dar es Salaam na mada yetu ijayo, je, kwa nini baadhi ya mafundi si waaminifu? Hebu tuingie mtaani tupate maoni ya Tanzania.
Mimi nadhani wanakuwa si waaminifu kwa sababu huwa hawafanyi hesabu vizuri ya kazi zao wanapokubaliana na wateja wao.
Inategemea huyo fundi ana maisha gani, anakuwa muongo kwa ajili ajipatie riziki.
Baadhi ya mafundi wengine sio waaminifu kwa sababu huwa anapokea oda kwa wingi.
Sijui wanaiba, maana hata sielewi. Maana juzi nimepeleka simu yangu juzi juzi hapa kwa fundi simu. Simu nzima kutoka pale simu anasema kioo kimevunjika.
Natumaini kwamba na nyinyi mmepata kitu kidogo kuhusu Babs Pops ya leo. Kitu gani kinaendelea Masai?
Sisi tunapatikana kwenye mtandao kama vile Facebook, Twitter, YouTube na Instagram. Kwa wale ambao mnataka kutufollow sisi kwenye Twitter, mnaandika @MinibuzTanzania, mnatufollow na sisi tunawafollow, yani tunafollowana wote kama mabata na watoto wake. Na kwa wale kwenye Facebook unaandika Minibuzz Tanzania, utatupata pale, utacomment, utaandika kitu yoyote pale, tunashirikiana, mnatoa hoja yenu pale. Sasa basi, kama kuna simu yako mkononi unataka kuangalia video clip ya kipindi yetu, unabonyeza hii namba ambayo inapita hapa chini, nyota 149 nyota 34 reli. Ukikanyaga hiyo tu, kubonyeza tu engaraibu, unatazama kipindi yetu kwa gharama ya shilingi 100 tu. Kwa leo tunamaliza, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.